Hatimaye kwa mara ya kwanza Mtibwa Sugar wameweza nao kuruhusu bao, wameweza kuruhusu bao kwa maana kwamba sasa na wao clean sheet basi, lakini Polisi Tanzania wameonyesha ubora mkubwa mbele ya Mtibwa Sugar. Ni wakati wa kwenda kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha mwenyeji. Karibu sana kocha, tuweze kuzungumza. Hongera sana kocha kwa matokeo, naweza nikasema hivyo, lakini hongera kwa mpira mzuri mbele ya Mtibwa Sugar ambao ndio wakasema ni timu bora kweli kweli, wana wachezaji bora. Niambie kiufundi ni wapi hasa ambapo leo umeweza kuhakikisha kwamba Mtibwa Sugar aondoki na alama tatu?
Kwanza kwa majina ni Abdalla Saidi Juma, assistant coach Polisi Tanzania. Kikubwa kwanza tunashukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Tumeweza kupata matokeo ya kugawana pointi moja moja. Kikubwa tulijiandaa vizuri kwa sababu Mtibwa pia tunawajua na timu pia kwa maelekezo ambayo tumewapa wameweza kufuata kwa asilimia kubwa. Wameweza kupata pia goli moja, si goli moja, lakini kikubwa zaidi ni kusema kwamba kwa upande wa waamuzi watakuwa tu wawe fair, kwa sababu kama angekuwa fair maana yake hata mimi ningeweza kushinda. Silaumu sana timu yangu kwa sababu wamefanya majukumu ambayo tumewaagiza na tumecheza na Mtibwa ambaye pia wana wachezaji experience, wachezaji wangu wengi ambao ni underdog, lakini wameweza kuwa wasikivu kwa walimu, wametekeleza na tumeweza kupata pointi moja. Sio haba, kwa sababu pia tuna game zingine. Tumedraw na Mtibwa, lakini kuna game zingine ambazo pia tunaweza kucheza na kuchukua madhaifu ya leo na mazuri tukachanganya pia yakawa mazuri zaidi kwa kuweza kupata matokeo kwenye game zijazo.
Umewazungumzia hapo waamuzi, lakini kuna nafasi nyingi ambazo walizipata wachezaji wako wakashindwa kuzitumia. Hilo nalo unalizungumziaje?
Mwamuzi anaweza kusababisha ukashinda na mwamuzi anaweza kusababisha pia ukalose. Lile goli ambazo anaweza kupata penalty ile pale, maana yake pia wachezaji wangu tayari walishusha morali. Lakini wasingeweza kupata goli la penalty ile pale, maana yake morali ingekuwa juu na tukaweza kuweza kushinda game. Lakini yote ya yote tunashukuru Mungu tumeweza kupata pointi moja, tunajipanga na game zingine zinazokuja.
Moja kati ya kitu kigumu watu walikuwa wanajiuliza ni nani ambaye atamsimamisha Mtibwa, kwa maana Mtibwa alianza vizuri katika mechi 4, lakini Polisi Tanzania maafande mmeweza. Unajisikiaje?
Najisikia faraja kwa sababu pia nimepata pointi moja, japo nilikuwa nahitaji kupata pointi tatu. Lakini Mungu pia inawezekana amepanga kwamba tuweze kudraw, lakini game zinazokuja pia tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya leo.
Yes bwana, huyo ni kocha msaidizi kwa upande wa Polisi.
NBC Championship League 2024-2025.